Inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto huyu ambaye amezaliwa, nitasoma sura ya Mathayo sura ya pili. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 10 hata ule mstari wa 12. Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 10, sura ya pili mstari wa 10 hata mstari wa 12. Andiko anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Ukitulia vizuri, habari hii inaanzia katika mstari ule wa kwanza ambao unasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Yesu anapozaliwa ni matokeo ya unabii ambao ulitabiriwa na chochote ambacho kilikuwa kikifanyika katika Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale mambo yalikuwa yanafanyika kama kivuli, kama photocopy, na yalipokuwa yakifanyika yalikuwa yakimtabiri Yesu Kristo atakapozaliwa. Ndipo Isaya, katika Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6, yeye anatabiri, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume ambaye uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Anatabiri Isaya miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwake. Lakini mwinjili Mathayo yeye sasa anarekodi tukio la kuzaliwa lilivyokuwa. Tukio la kuzaliwa kwake Yesu ambavyo lilikuwa na vile ambavyo tunapaswa kuvichukua na kuvifanyia kazi siku ya leo. Maandiko yanasema wakati Yesu anazaliwa Bethlehem, maana ndivyo nabii alivyosema, usiogope e Bethlehem, usiogope e Bethlehem, wewe hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, maana kwako atazaliwa Masihi, maana kwako atazaliwa Masihi Yesu Kristo. Ujumbe ule ukatimia kama ulivyotabiriwa, kama ambavyo nabii alisema ndivyo ambavyo alitokea Bethlehem. Wakati wakazi wa Bethlehemu hawajui kinachoendelea, mahali fulani anatokea mwanamke ambaye ameenda kuhesabiwa. Kuna mji alikuwa amekaa, lakini Kaisari Augusto alivyosema mrudi mkahesabiwa kwenye miji yenu, anakuja Mariamu amebebeshwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninatamani watoto wa Mungu katika biashara, katika maisha, katika kazi, katika huduma, uhakikishe unafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu yasiyowezekana kwa uwezo wa kibinadamu, yasiyowezekana kwa akili ya kibinadamu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yanawezekana. Sema amen. Sasa anajua Mariamu jinsi ambavyo amebeba hii mimba, jinsi alivyotokewa na malaika, jinsi ambavyo aliona utukufu. Kwa anajua nilichokibeba tumboni ni kitakatifu. Kwa wanapoenda kwenye nyumba za kulala wageni na Yusufu, wanakwenda kifua mbele, wanajua we, kwa utakatifu tulionao, nilitokewa na malaika, nikibisha tu mlango nikawaambia, jamani, nina mtoto, nina mimba hapa, nina mjamzito hapa, watanifungulia, watanipisha. Yusufu akawa anashangaa na Mariamu kwamba amebeba kitakatifu mwana wa Mungu, yeye ambaye alikuwa stadi wa kazi, ambaye Yohana anaandika habari zake, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, akafanyika mwili akakaa kwetu, kwamba amefanyika mwili huko kwenye tumbo la Mariamu. Kwa akawa anajua kwamba akifika mahali watampisha, akifika mahali wale wageni watampisha, watasema jamani, mwacheni aliyebeba Mpisheni, mpeni chumba. Alichoshangaa alipofika akakuta watu wanatamba, watu wanakula bata, wamekaa kwenye vile vyumba, wamejazana. Biblia inasema neno moja, hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Niko hapa niseme jambo kwa mtu mmoja ambaye unajiona una kipawa ndani yako, ambaye unajiona una huduma ndani yako, ambaye unaona umebeba kitu cha Mungu ndani yako. Eti kwa vile uliota kwenye ndoto kwamba una nguvu ya Mungu, una malaika wa Bwana wamekutokea, usije ukafikiri utapata nafasi kwa urahisi. Hata kama umebeba kilicho kitakatifu, bado unaweza kukosa nafasi kwenye nyumba ya wageni. Usiogope, jipe moyo mkuu katika jina la Yesu. Ninapohubiri mahali hapa, kuna mtu ambaye ulikataliwa mahali, maana imeandikwa, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Oh, haleluya! Jambo la msingi ni wewe kujijua kwamba mimi ni jiwe la pembeni. Waashi wakisema haufai, unawaambia nyinyi waashi ndio hamjui, mimi ni jiwe la pembeni. Nimetumwa nikwambie leo ile kwamba umebeba kitakatifu cha Mungu ndani yako, sio kwamba utapata nafasi kwenye nyumba ya wageni kwa urahisi. Naimba voko, unajua nikienda studio watanipisha. Unaimba vizuri, unajua mambo yakienda hapa, yani kwa vyeti na GPA ulio nayo, unajua nikiingia tu hapa napata kazi. Sio kwa sababu amebeba kitakatifu, lakini bado alikosa nafasi kwenye nyumba ya wageni. Mwenye masikio ya kusikia na asikie neno hili katika jina la Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu huyu anayekuja, Yohana alimtabiria kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kimaandiko, kondoo huwa hazaliwi kwenye nyumba za kulala wageni. Ndio maana ikambidi aelekee ambako kondoo wanakuweko, yani horini mwa kulia ng'ombe. Biblia inasema ya kwamba akazaliwa mtoto kwenye hori ya kulia ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kuzaliwa kwake horini kunadhihirisha hayo. Na ndio maana nimewaambia watu mara nyingi kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Yaani ukiwa mtu wa kudekadeka, kujihurumia kwenye ufalme huu, utajikuta unaingia kwenye lango la jehanamu. Mtu mwenye kujidekadeka, kujihurumia kwa Bwana wa majeshi. Hata kama hujawahi kwenda jeshini, wewe tazama tu klipu za mafunzo ya kijeshi, wanaita kutoa uraia. Jinsi ambavyo mtu anaburuzwa kwenye matope hatamaniki. Wanaambiwa kabisa kwamba ukigusa hapa na ukigusa hapa pawe sawa, usiwe na nywele kabisa huku kichwani, unagaragazwa kwenye matope. Mmoja aliniambia miezi 3 hakuna kulala. Mmoja aliniambia vile ambavyo wanapewa kwenye mabakuli ya moto na ule kwa haraka, unatolewa uraia, unaondolewa uraia ili uwe mwanajeshi. Habari njema na ya kutisha ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Huku kwa Mungu wa majeshi hakunaga huruma huruma. Ukijihurumia hurumia huku kwa Mungu wa majeshi utajikuta unaenda jehanamu. Kwa nini? Ni Mungu wa majeshi. Mtoto wake mpendwa mwenyewe anayempenda anazaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe. Alafu wewe unabaki unasema, unajitetea, ila mimi jamani, mimi yani najihurumia kufunga vidonda vya tumbo, najihurumia jamani, mimi nitoe hii hela yote, sasa nitatoaje ada ya mtoto mwaka kesho? Nitoe fungu la 10, nitatoaje fungu la 10 lote? Nitaishije? Wanaojihurumia kwenye ufalme hawana nafasi. Yesu alisema nini? Yeyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Wanaomfuata Yesu ni watu waliobeba misalaba. Amezaliwa horini. Wakati amezaliwa horini, huko mbali Babeli, kuna watu wanaitwa mamajusi. Hawa mamajusi kwa lugha nyingine wanaitwa wise men, wenye hekima. Wenye hekima hawa, historia inaonyesha walikuwa ni wachawi au wale wenye hekima.
Hekima wanaosemwa kwenye kitabu cha Danieli, wenye hekima wanaotajwa kwenye kitabu cha Danieli, ambao walikuwa wenye hekima Wakalidayo na wachawi, hao wenye hekima ambao walikuwa na hekima ya ajabu iko juu yao. Hawa wenye hekima, historia inasema walikuwa wakiishi Babeli. Wakati wanaishi Babeli.